Dakika tatu tatu please, ndio watu waongee wote kweli.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi, tukiwaambia Rigathi Gachagua ni mkabila, wanaanza kusema sijui tunasema nini. Huwezi niambia mtu kama Samidoh ni mwanamuziki, ni Mkenya, na Samidoh anaruhusiwa hata kuimba mahali popote. Hauwezi kutuambia ati mtu kama Rigathi Gachagua ati yeye ndo anataka kuja kuwa rais wa taifa letu tukufu la Kenya na anataka kutuletea ukabila. Hii ni ukabila. No wonder akakuja akasema anataka kugawanya wana Nairobi na mambo na Gema. Tumeshaona mkabila ni Rigathi Gachagua. Na Rigathi Gachagua, wacha tukwambie, tumejua zile pesa zenye uliiba wakati wa ndugu yako akiwa governor, kama amekufa, hata tujui kama ni wewe ulimkula, I don't know. Lakini kitu nataka tuseme hivi, ile pesa yenye uliiba ukiwa mbunge Juja, ukiwa mbunge Mathira, sorry, na ukiwa bado ndugu yako akiwa governor, hii pesa ndio unatembea ukigawagawa. Sasa hii unagawa kina Natembeya. Natembeya wanapatiwa pesa na Rigathi Gachagua. PK Salasya wanapatiwa pesa na Rigathi Gachagua. Tunajua vizuri Malala ndio huyu anapatiwa pesa na Rigathi Gachagua. Tumeona Rigathi Gachagua amekimbizwa kule Western. Na mimi nasema mtu kama Rigathi Gachagua, huyu ni mtu astahili kabisa, anafaa afukuzwe kila mahali. Maana ukiangalia we unataka kuua ndoto ya vijana, we ndo unasema unataka kusaidia na we ndo unaua ndoto ya vijana. Sasa mtu kama Samidoh, yeye ni mwimbaji, amehusikana wapi na siasa?
Mdogo sana.
Mbona unataka kwenda kupigana na Samidoh na wanasiasa na waimbaji wengine? Tukiangalia Kindiki, yeye ni naibu rais. Hata tunaona wakati wa Moi tulikuwa tunaona kila kabila ilikuwa inaenda kumwimbia. Who are you, Rigathi Gachagua? Mbona unataka kuua ndoto ya vijana wa Kenya, waimbaji? Kwa hivyo saa hii hata mtu hawezi toka Nyanza akuja kuimba nini. Tunasema hivi, kama hii ndo nchi yenye Rigathi Gachagua anataka, ni tumhamishe kama Miguna. Tunataka kumdeport atoke Kenya aende. Na aende kabisa. Na mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto usilale. Mimi nasema Kipchumba Murkomen, Minister of Interior, usilale. Huyu ni mchochezi. Rigathi Gachagua anataka Wakenya wauane. Rigathi Gachagua ako na mikono ya damu. Tanzia akiwa DO, ameua watu wengi. Na ndo kwa maana still anataka kuua mpaka ndoto za vijana. Mimi nasema vijana wa mlima, msisikize huyu mtu. Huyu ni mchochezi. Huyu ni mtu ambaye hana roho ya utu, hana uzazi. Hata mimi nashangaa hawa watoto alizaa na upepo. Ulizaa na upepo. Maana tabia yako hata sioni kama mtu, hata mjukuu wako anaweza karibia kae karibu na wewe. We ni muuaji Rigathi Gachagua. Unataka unaua physical, unaua spiritual. Uwe ndoto za vijana waimbaji. Uwe ndoto za kila mtu. Ati mtu kwani Kindiki? Kindiki si ni mtu wa mlima. Rigathi Gachagua, acha nikwambie, nina sababu kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa amezoea vitu za serikali za bure. Alikuwa amezoea nyumba za serikali za bure, wanafuel gari yake bure, amepatiwa tenda bure. Ndio kwa maana unaona ile mabilioni yenye alikuwa anapata na mamilioni ndio inamuuma. Na tunakuambia Rigathi Gachagua, tutakunyorosha. Na kama tutakunyorosha, Mheshimiwa Rais Ruto, sisi ni vijana wako, tuko kwa ground, wacha tunyoroshe hii kitu. Thank you.